Baleke Chama Sako, Baleke Chama Sako. Hakuna yule kala kimoja, lakini huyu Baleke kachukua mpira na Chama kachukua mpira, ila Simba bwana, ila wanajitahidi. Baleke Chama Sako.
Sasa wewe huoni kama unaimba nyimbo ya unataja wachezaji wetu eh? Ni kwamba huoni eh? Mimi nilikwambia sisi ndio Simba, kushinda saba kawaida yetu. Ulikuwa unielewi. Aya, sasa angalia, tumeshashinda saba na tumekamilisha ile kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu. Nyie mmeshinda sana kimoja na unajifurahishiaga mmeshinda. Sisi tumeshinda saba, mnataka kusemaje? Na ndo tunaingia robo fainali.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo tuseme ni unajitamba kushinda hizo saba au nimesikia vibaya?
Sio najitamba, rekebisha kauli yako. Mimi sijitambi, ila tunaomboleza kifo cha Babu Junior kwa muda wa wiki moja. Yaani kule Serengeti imetokea majanga, sisi huku tunafurahia kuweza kurudisha ile heshima ya Babu Junior. Si unajua sisi ndio Simba na Simba wenyewe ndio huyo Babu Junior. Kwa hiyo sasa sisi hatujafa kwa Mkapa, ila tumewaua watu na sisi tumelipiza kisasi cha Simba Babu Junior. Ya, huko alipo huko apumzike tu salama, ila kikubwa mimi nachofurahi ni kwamba siku ya majonzi kwa wanasimba tumerudisha furaha kidogo kuliko kukosa kabisa.
Umenichekesha hivi. Unajitamba kuomboleza kifo cha Babu Junior, unajitamba kushinda saba au unasema wiki? Acha ushamba wewe, ngoja uone misumari ya kesho. Kesho kwa Mkapa hatoki mtu. Yani kesho tunaenda kufundisha watu adabu, yani tunafundisha adabu mpaka wakitoka watatokea juu ya paa, nakwambia.
Eti misumari ni misumari ya zege, misumari ya ukuta, misumari ya mbao au ni misumari ya kichwa chako? Hivi mnataka kuniambia mtashinda saba nyie eh? Hamwezi kushinda saba. Saba tunaweza kushinda sisi Simba peke yetu. Nyie mkijitahidi sana mnaishiaga moja, mbili, na huo ndo uwezo wenu. Msijitambe hapa wakati tunajua uwezo wenu ulipo ni kushinda tu moja moja, na tumezichoka hizo moja moja zenu. Jitahidini kesho mshinde hata nne basi. Hata msipotufikia basi mtukaribie.
Wewe funga domo lako kwanza, sisi tumeshafika nusu fainali, yani eti nusu fainali, sisi tumeshaingia robo fainali. Kwa hiyo hata kama tukisema kesho hatuchezi, tayari sisi ni washindi. Wewe unataka kushindana na Yanga wewe? Yanga sisi tayari mabingwa kitambo, yani tayari tushafuzu.
Kwanza na mimi na akili zangu nimekaa hapa nimekalisha komwe na bichwa langu na ili lipua kukuelewesha wewe kuhusiana na timu yako ambayo unaijua mwenyewe. Mnashinda saba nyie, tangu lini mkawahi kushinda saba? Tangu lini mshawahi kushinda hata hizo tano? Sisi ni mabingwa mara nyingi sana, ameona tunapiga mtu wiki. Yani sisi ndio Liverpool. Unaweza ukatucall sisi Liverpool. Yani kama Harmonize anasema call me Konde boy. Sisi tunaweza kusema call us Liverpool. Sisi sijui nimepatia au ndio Kiingereza kinaenda mrama. Lakini anyway, tumeshashinda saba na sisi ndio mabingwa na una cha kutufanya. Tutaona shughuli yenu kesho mtakavyoonyesha mavi pale kwa Mkapa. Na mimi najua tu pale atoki mtu, ila nyie mtatoka na watu. Yani na nyie mtatolewa tu. Yani hamtoamini kesho kama mtafungwa ndio mtaingia robo finali huku mechi ya mwisho mmepoteza, na mtachekwa sana kwa sababu sisi hatutoacha kuwacheka. Ni aibu kwa Mkapa kesho akitoka mtu.
Kwa Mkapa toki mtu, sisi ndo kauli yetu. Nyie mmesahau juzi mlitoka nyie, badala toki mtu mkatoka nyie. Hivi wewe unaongea vitu gani wewe? Na swala aibu sisi tunalijua. Aibu mnatiaga nyie kwa Mkapa, na nyie ndo mna matumizi mabaya ya uwanja. Na mimi niko na kuheshimu, lakini najua nafanya matumizi mabaya ya heshima, kama ulivyoruhusu ile goli pale kwa Mkapa, afu wale Waarabu wakatoka, ile ilikuwa ni aibu. Sasa mimi hapa kesho naenda kuonyesha kazi, alafu mmecheza na timu ndogo mnajitamba kushinda saba. Sasa hiyo si kama Singida tu na United hiyo, hata kwenye ligi kuu haipo. Au tunaweza tukaipa timu gani zile timu za mwisho mwisho kule, sijui Tanzania Prisons sijui nini. Ile sio timu. Kuja uone shughuli kesho, kandanda linapigwa pale, tukishinda hata tatu, ni ushindi mkubwa sana kwetu. Si na mimi sipotezi muda wangu kushindana na wewe ambao unaibisha kwa Mkapa, alafu wewe unajifanya unaniasa mimi. Una akili wewe?
Aya bwana mtani, mimi naenda, ila nakuasa tu kwamba neno langu moja, ushauri wangu ni kwamba usirukane mamba hujavuka mto. Kwaheri na usiku mwema.
Jirani wewe nenda kalale.
Mimi najua leo una furaha, lakini kipindi unaambia mimi tukae na mamba kabla sijavuka mto, na mimi tulikwambia hizo furaha zako usisingizie msiba Babu Junior. Babu Junior hata msiba haukuhusu. Kwanza ule simba hata hawajui. Yule simba upo zake Serengeti, kazi kujipendekeza tu. Kwa na mimi nakuasa usibokee misiba isiyokuhusu. Baleke Chama Sako, Baleke Chama. Hivi mimi naimba nyimbo gani? Mimi ni mjinga kweli. Haya, ngoja niimbe nyimbo yangu sasa. Mayele Boloko, Mayele Boloko, tukutane hiyo kesho, tukutane hiyo kesho. Mayele Boloko, Mayele Boloko. Nikalali sana mimi na bubwaje tu hapa. Wakati ya kwangu kesho sijui atakuwaje.